Okay. Right Honorable Raila Amolo Odinga, Your Excellencies, the bereaved family, my dear brothers and sisters in this gathering, I beg you to pause for a moment, to pause for a moment and turn our attention to Almighty God, who created our friend Jane, the wife of Bosire, whose body lies before us here today. Kindly, ninawaomba ninyi nyote ambao mpo hapa, tukiwa tumefumba mikono yetu, tukimye kidogo, na katika kimya chetu tuombee roho ya marehemu ambaye mwili wake uko hapa mbele yetu. Tuombee familia ya marehemu, watoto wake na bwanake, na wote ambao walimfahamu na sisi sote ambao tupo hapa. Na tunaomba sasa tukimshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu tuko hapa kwa sababu yake sisi sote. Na hivyo tunaomba kwa jina la Baba, la Mwana, Roho Mtakatifu. Ewe Mwenyezi Mungu, tunaomba sana kukushukuru kwa kuwa umemuumba mwanadamu katika mfano na mapenzi yako, na juu ya hayo umetufanya sisi sote kwa the Right Honorable Raila Amolo Odinga. Huyu ni baba yetu, ni mzee, na ni kama kila mmoja wetu aliyopo hapa tunakubali na tunamuomba Mwenyezi Mungu amuongoze kama kiongozi wetu. Kwa hivyo tunaomba, ewe Mwenyezi Mungu, sifa na utukufu ni kwako. Tunakutukuza kwa kuwa umetujalia uhai. Tunaomba kwamba utubariki sisi sote na hasa huyu mmoja ambaye ni Raila Amolo Odinga. Umjalie afya ya mwili na roho, ukuze ndani yake imani kwako, akuheshimu, akutukuze na aelekee, atuongoze kulingana na sheria zako. Ee Mola mwema, umjalie furaha, umjalie mwisho kabisa hekima, hekima ambayo inatoka kwako. Umuongoze katika roho wako leo na siku zote. Tunaomba haya kwa njia ya Kristo Bwana.
Rafiki yangu Tim Bosire na watoto wote na jamii na wananchi wote ambao wamefika hapa siku ya leo. Abandi bambe ntambuyangure mbonere naende ndio tumekuja kumfariji ndugu yetu, rafiki yetu Tim Bosire na familia yake kwa kumpoteza mama Jane. Mengi tayari amesema na wale ambao wameongea mbele yangu, kwa sababu ya muda sitaki kuyarudia, lakini naleta kwanza risala rambirambi ya mmoja wetu, ndugu yetu Dr. Fred Matiang'i ambaye angekuwa hapa, lakini kwa sababu ya shughuli ya kitaifa ya mambo ya usalama ameenda kwa mkutano kule mpakani Kenya na Ethiopia, wanaongea huko. Akaniambia mimi nikifika hapa nilete risala zake za rambirambi. Pia Rais Uhuru Kenyatta Risala yake ya rambirambi tayari alikuwa amepeana hata mchango yake kwa mpango hii ya mazishi. Sasa tumekuja kwa huzuni. Mama huyu alikuwa ni mama ambaye alikuwa anachapa kazi. Mimi nimeshanikaribisha kwa boma yake hapa, sio mara moja. Tumetembea na timu kwa njia mrefu zaidi, na timu Bosire hii ni mtu ambaye ana roho na vile vile yeye ni mtu ambaye ana ushujaa. Ukitembea na yeye usiwe na uoga. Amefuata tradition ya eneo hii yote. Zamani tulikuwa hapa na ndugu yetu Moseti Anyona. Anyona alikuwa mshupavu wa kusema tunaenda hapa, haangalii tena, anasema tunaanza saa ngapi? Anyona tulianza zamani sana, wakati ile walikuwa ni George Anyona na George wa Morara, walikuwa ni George wawili hapa. Wakati ile ambaye simba ilikuwa bado yuko na meno na makucha, ukisema mwe ndani, mwe ndani. Siku hizi wengine wamepata ile simba kibogoyo, tumeshangaa meno na tumekata makucha, sasa wanaweka hapa namna hii. Kuna wakati mwingine tulikuwa na Anyona katika detention kule Shimo la Tewa. Yeye alikuwa katika block nyingine, mimi niko kwa block nyingine, hatuonani. Tukawa wale maguards ambao walikuwa na wakichunga mimi wiki hii, wiki ijayo wanakwenda kuchunga Anyona, na wale walikuwa na yeye wanakuja pande hii. Kwa hiyo tuligundua njia ya kubadilishana maneno. Sasa kunakuwa unapewa karatasi ya choo, hiyo ndio tulikuwa tunatumia kama karatasi ya kuandika barua. Sasa wewe una choo kidogo, lakini mingi unaweka hapo kama ya kuandikia barua. Sasa kuna wakati mwingine
Ndugu yangu mimi telegram kuniambia mimi ati mama amefariki, lakini hiyo telegram nilipata baada ya miezi 6. Sasa mimi sina habari, Anyona ndiye alipata habari na kaandikia mimi barua kwa karatasi ya choo kuniambia mimi ya kwamba mama ameaga. Sasa mimi nikawa na huzuni mingi zaidi, lakini mimi nikaambia wale baadaye askari wengine ati mimi nimeota ati mamangu amefariki.
mama amefariki. Sasa hao askari wameanza kujiangaliana, ati nani ambaye ametoa hii siri? Sasa kukawa na uchunguzi hapo ndani, kulikuwa hakuna kitu. Baada ya miezi 6 ndio sasa askari kutoka Nairobi, ofisa anakuja na hiyo telegram, alafu
Alafu ananiambia mimi ati iko maneno ambayo iko hapo ni mbaya, lakini najua wewe ni mwanaume, utachukua tu kama mwanaume. Sasa anipatie hiyo ni, alafu anangoja kuangalia vile mimi nitareact. Nimetoka kule mimi nalia kabisa. Ati mimi napata kwamba mama yake alifariki, mbona hakumkuniambia? Lakini tayari nilikuwa mimi nishajua mbele sana. Anyona alikuwa ameniambia mimi. Kwa hiyo mimi na George Anyona tulikuwa marafiki kamili wa dhati. Mtu mmoja ambaye alikuwa shujaa.
mimi naambia wa vijana ya kwamba hii ziara imetoka mbali, tumetembea mbali njia ya kuboresha hali ya maisha ya Kenya, kutoa Wakenya kwenye hali ya ufukara, kupeleka wewe kwa nchi ambayo imeendelea zaidi kimaendeleo. Imetoka mbali.
Tunajua pale tumetoka, pale tuko na pale tunataka kuelekea. Sasa kuna wengine wanajua hii ziara ni kama ile wana Wanaisraeli ambao walikuwa wanaongozwa na Musa. Wakafika wakati mwingine ambao wengine wakaanza kuambia Musa, ati hii Kanaani yako ni wapi? Tulitoka kule waoje, tulikuwa tunateswa huku, lakini tulikuwa tunapata chakula. Hasa hapa wageni wetu wanakufa na njaa. Turudi Israel, turudi Misri. Lakini Musa akakaa na ukakamavu akasema tuendelee. Kwa hiyo wengine walipoteza imani. Kuna wengine wengi ambao watapoteza imani, lakini sisi tunajua kule tunataka kuelekea. Kenya ambaye ni Kenya ambayo imeendelea. Tunasema Kenya haifai, inacheza kwenye ligi ya nchi fukara. Miaka 60 karibu bado tupate uhuru. Nchi nyingine kama Korea walikuwa kama sisi, kama Malaysia ilikuwa inaitwa Malaya, koloni ya Uingereza kama sisi. Singapore ilikuwa koloni ya Uingereza kama sisi. Kwa hivyo sisi tunajua pale tumetoka. Sasa uchumi wa Korea imeshinda uchumi wa Kenya mara 50. Unajiuliza, wa Korea walifuata njia gani ambayo Wakenya hawakufuata? Na hii ndio mimi nimeanza juzi kueleza Wakenya ile njia wa Korea walifuata, kwa sababu gani wamefika kule wamefika. Leo jana niliongea juu ya mambo ya matibabu.
Na haki ya kila mtu kupata matibabu. Hiyo ni chapter tu moja. Juzi niliongea juu ya rural economy, transformation of rural economy, vile unaweza kubadilisha hali ya maisha katika marisafu kama hapa Nyamira, hapa Kisii na kadhalika. Bado nitazidi kutoa mafunzo ili Wakenya waweze kuelewa, wawache hii mambo ya propaganda na porojo. Ati sasa fungua huko chini tuone vile kufanya kazi na wewe. Sasa weka juu kabisa ndio tukurarue wewe zaidi.
Mmoja anasema ati tutaweka sijui shilingi bilioni 30 ati kusaidia watu. Hiyo nini? Hiyo ni handout economy. Kenya do not need handouts. Tulipokuwa tunaongea juu ya mambo ugatuzi, wengine walipinga. Juzi tunasema tunataka kuboresha ugatuzi, tupandishe pesa ambayo inatoka juu ili chini kutoka 15 ifike 35 kwa mia. Wanapinga. Ati sasa kile nataka ni kutoa pesa tuweke pale, mboga mimi nitakwenda kuchukua. Hiyo itaupeleka watu wapi? Tunataka tuwe na systems ambayo zinafanya kazi, zinaendelea mbele. Hapo tunaelekea. Kwa hivyo nasema sisi hapa kama Nyanza tunataka watu wa Nyanza watembee kama kitu kimoja, kuanzia Kuria, Wajaluo na Wakisii watembee kama kitu kimoja. Tunataka sasa kuona chapter
The Western, the Coast, badala ya kuchukua watu wawili watatu watu wanakwenda kuzungumza hapa na pale, sasa tutapeleka watu wengi. Kwa sababu ya mambo ya COVID hatuwezi kukuwa na mhadhara hapa na pale, lakini tumesema tunataka
lakini tumesema tunataka kuwe na watu 100, 100, 100 kutoka kila kaunti. Kama Kisii kaunti ni kubwa, watajaza zaidi kuliko 100, lakini itakuwa 100, 100 kutoka Siaya mpaka huko Migori, kaunti 6. Watakutana hapo Sikri, hapo Willis, siku ya Alhamisi, Friday. Alafu tutapitisha azimio ya watu wa Nyanza Nyanza wamezungumza, tunataka kuwa pale vijana, hata watu wa bodaboda wakilishwe, wakina mama wawakilishwe, wazee wawakilishwe, hata walimu, wanasiasa wote. Hiyo this is the voice of the Nyanza. The Nyanza people have spoken. Tukitoka hapo Jumamosi tutakuwa kule Ingo, Kakamega, na kule vile vile viongozi wa magharibi wataongea. Kutoka hapo tutaenda Pwani, Mombasa. Kutoka Pwani tutaenda kaskazini mashariki, alafu mashariki, na bonde la Ufa, alafu milima tunapanda kutoka Kisii, bado tupande na milima ile, alafu baadaye sasa itakuwa ni sauti ya Wakenya inaongea, sauti ya mabadiliko inaongea. Hapo tutakurudi Nairobi sasa, alafu tutamaliza hapo. Nataka namna hiyo, unaunga mkono? Eh? Wewe unaunga mkono, wewe kwa mkono. Wote wanasema wanaunga mkono timu hiyo kwa heshima ya mama hapa. Na tunasema Mola amweke mama pale pema peponi. Asante sana.